Mwongeye kwirirwa abakunzi ba Nana Trending TV aho muherereye hose mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, muri Congo, i Burundi, Tanzania, abantu bose ndabashimira bakomeza gukora subscribe kuri Nana Trending TV. So uyu munsi rero murabona ko ndi kumwe n'undi mubyeyi wanjye. Uyu munsi nanone turongera dukoreshe ikirimi cy'Igiswahili. Umubyeyi arajya akoresha n'iringara mu kirimi yiyumvamo cyangwa se Igifaransa. Papa, habari?
Habari ni salama.
Aha, majina yako papa?
Jina langu ni Edward Bakari.
Sema sana oge.
Edward Bakari.
Bakari.
Mubakari.
Mubakari.
Goda.
Eha. Ulitokeaka wapi baba?
Toka Goma, nitoka Bukavu, lakini mama ni mtu wa Rutshuru.
Oh.
Baba ni mtu wa
Ruchu. Ijwi?
Mama ni mtu wa Rutshuru.
Aha.
Alikuwa Munyamulenge, wanasema.
Munyamulenge. Oh.
Sasa vita iliacha mimi nakimbia nchi, naenda nje, nilikuwa Senegal.
Baba Mnyamulenge au mama?
Mama ndio Mnyamulenge.
Mama njo Mnyamulenge.
Sasa juu ya machuki ila ndio mimi nakimbia, lakini niko na wandugu Bukavu, niko na wandugu
Aha. Ongeza sauti kidogo papa.
Niko na wandugu Kinshasa, niko na wandugu Lubumbashi, niko na wandugu Goma, Bukavu.
Aha. Aha. Eh.
Wengine hawako tena, lakini nilichagua mimi niondoke juu hakuna usalama, ndio maana niko nje.
Oh, That's nice. Unamaliza miaka ngapi hapa Amerika?
Shafaa miaka 8.
Miaka 8 eh? Ulifikia hapa Arizona au fasi ingine?
Toka Senegal nikafika hapa Arizona na sia ondoka hapa Arizona.
Aha. Papa, nakukutana hapa, ulijikuta haya hapa?
Ni mzuri, lakini sisi watu wenyewe hatukuzalika hapa, tunakutana na mashida ya lugha, kusimulia lugha na
Kiingereza kinakushinda?
Kiingereza nisha simulia na mimi naandika, lakini unapaswa kwenda kwa masomo.
Wanaweza sema se mtu mwenye anamaliza miaka 8 anajua Kiingereza kidogo.
Kwenye walishafaa hata miaka 10 5 anaweza simulia, lakini kuandika inakuwa shida.
Hawajajua. Aha. Babu ulikuja na familia?
Nilikuja mimi mwenyewe,
We mwenyewe?
Kwani familia ilitawanyika.
Aha. Baba, watu wanaweza sema se kwa jua nini baba haendaki mukazi? Ni miaka ya mingi au?
Kazi?
E, mukazi.
Juu nilikuwa hapa mshelter juu niligonjwa,
Uligonjwa.
Niligonjwa mguu na mimi sikuweza kutumika na mimi nashimama, lakini hapa walishanitunza, nimeshikia mzuri, yafaa nipate kazi.
Aha. Bataulizia kama baba iko na miaka ngapi kwa juu kutumika huku.
Baba na mama walishafariki.
Baishafariki. Batakuuliza miaka ngapi kwa juu inaonekana yuko mkubwa kidogo na kutumika na miaka ya mingi.
Na mara mingi wanabagua, wanaangalia miaka wakati unaenda kutafuta kazi.
Aha.
Kwa wengine hawakuelezea ukweli, lakini wanabagua.
Njo nasema kabisa.
Hawezi kuelezea, tunapenda wa kijana, tunapenda hivi, wanabagua.
Njo nasema.
Njo ile nilishaona.
Mtu akikuja iko na miaka ya mingi, guvernema inamsaidiaka mara ingine. We habakusaidia kitu?
Napasha nitaeleza miaka 61 hii this coming June.
Aha, 61.
So when I gonna get like 62 years old, I gonna apply for early retirement.
Aha. Aha. Nakuelewa. Sasa hivi baba anaomba msaada gani kwa watu? Unakuwaka na mablanketi, manguo?
Hapana, Hapa ushelter wanatupatia ma blanket na shelter penye tuko, mimi penye niko haiko blanket. Blanket ni wale wenye wanaenda kulala wenye wanasema chini overflow. Lakini sisi wenyewe tushapata kitanda ko kifukutu ko nani ni nini tu ni nani ni sheet. Kwani wale wenye wanalala overflow wanawaamsha asubuhi asubuhi mapema sawa 5 am na wanaenda nje na blanket, Kwani baridi iko mingi.
Mablanketi. Watu wataulijiuliza se Unakulaka nini?
Niko na food stamp na wakati mwingine unajua si wa Afrika tunapenda chakula yetu. Wakati unapata food stamp unaweza nunua chakula yako, na microwave unaweza pika kidogo. Wala kama una food stamp unaweza kula chakula yao.
Banakupatia chakula yao. Unawezaka?
Ndio tunazoea basi, kama hauna pesa utafanya namna gani?
Manguo unapatakaje baba?
Kuko makopa inaleta manguo hapa, kama unapenda unapata, haina shida.
Sasa baba, unaweza sema se mie najipendea Afrika au unapenda kubaki hapa?
Tunapenda fasi yote.
Fasi yote.
Nishapata citizen ya hapa, lakini siwezi sahau nchi yangu.
Aha. Ukipata mwaya ya kurudia Afrika unaweza?
Ni lazima.
Lazima urudie wasalimia, urudie hapa Amerika.
Naweza bakia, mimi naweza ishi fasi yote.
Fasi yote ushazoea kabisa. Ndiyo baba. Aha. Kitu kingine unaweza ambia watu wenye wanaishi Afrika wanajua kama maisha hapa iko tunakuwa na maisha ya bien, maisha mazuri. Unaweza waambia nini?
Naweza waambia hapa kama haiko kwepesi, afaa uzoee, afaa usimulie lugha yao, afaa ujue madesturi yao na kazi. Kama unapata kazi haiko mchezo, iko nguvu. Na kitu yenye mimi naweza ambia wale wako Afrika inafuatana na watu wanatuongoza, yafaa mavita inaisha, inaisha. Kwani watu wengine hawapendi kwenda nchi ya maisha yao, wanaweza kuya hapa kama ni masomo wala vitu vingine magonjwa, lakini huko Afrika wenye hawapendi kuondoka kutoka maisha yao. Sasa wale viongozi yafaa mavita waishe, watu waishi, watu wakule, watu wapate matunzo. Njo ile tunapenda na njo ile mimi naweza waeleza.
Aha. Baba hakuowaka?
Baba alikuwa na wanawake wawili.
Naulizia ulioa? Hujawahi oa?
Nilikuwa na girlfriend.
Ulikuwa na girlfriend? Haukukuwa na watoto?
Nilipata mtoto mmoja.
Au iko na mtoto mmoja hapa Amerika?
Hapana, Alikuwa Afrika, lakini unajua kwa magonjwa na mashida mafamili unatuma pesa jinsi hatukuoana Baafrika na badesturi yao wanapenda ukuwe na nani na ring.
Afrika.
Sasa mtoto yuko pale Kwa wakati anaenda familia yangu, kwa wakati anaenda kwa familia ya girlfriend yangu, kwani girlfriend alishaoa anapenda aone mtoto yake.
Muvalishe ring.
So ile inapenda wakati mimi napata nani citizen, nirudie pesa yenye watanilomba nilipe, kisha mtoto aishi na mimi.
That's nice. Hivi mtoto ni mkubwa?
Ndio, iko naenda kumaliza masomo yake ya nani ya alishamaliza, alishapata unasema kwetu diplôme d'État. Sasa hii nani mwaka itakuwa ataanza nani university.
Wow, that's nice. Babu ulisomaka? Ulisomaka Afrika?
Nilisoma.
Wow. Nisikia kama ulimaliza university in Africa.
Sikumaliza university.
Haukumaliza.
Nilifanya miaka 2 ku university, vita ikakuja nikaondoka.
Wow. That's nice. Baba, naongea lugha gani? Kiswahili, French? Unaongea lugha gani?
Mimi nasimulia Kifaransa, mimi nasimulia Swahili, nasimulia Lingala. Na leo tunapiganisha kusimulia lugha yao ya Kiingereza hapa.
That's really good. Batu wakupatie msaada gani baba?
Tunapenda pesa kwani hatuna kazi, na kisi nilikuelezea kama unaenda tafuta kazi na miaka yenye nasonga mbele, kwa makompani mingi napenda wa kijana wako na energy. Wazoe ile ubaguzi, sisi tushaeleza na miaka 55 ya kusikia wanakubagua, lakini hawezi kuelezea kama tunakubagua.
That's nice. Sasa hivi sijue kama unaangalia ka TV au radio, iko magomvi Afrika. Rwanda na Congo iko wanagombana. Ulisikia?
Mimi nafuata information.
Unafata. Unasema nini about it?
Eh?
Unaongea nini about the vita ya Congo na Rwanda Kisenyi hapa?
Ile vita haiwezi isha kama hawaikale wasimulie. Unajua ukaingia Bukavu, Bukavu sawa, hii ni Mtoni, Ruzizi. Hapa ni Bukavu, hapa ni Cyangugu. Watu wanavuka kutoka asubuhi wanarudi. Watu wanavuka wanarudi. Kule Goma ni hivyo hivyo. Kule Goma hakuna mtoni sawa Bukavu. Kule ni Ni bulongo tu mpaka. So watu wanaingia wana sasa ile vita kama hawaikale waimalize, naweza maliza namna gani? Na watu wako obligé kuikala pamoja. Ukaenda sasa Bukavu, watu wengi wanaingia Ulaya, so France, Germany, hapa Italy kwa kupita kwa ambasadi ya Burundi, kwani Kinshasa ni mbali.
Mbali.
Kinshasa ni mbali, utalipa avion ufike Kinshasa ni pesa sawa $500, $600, ufanye madémarches. Wengi wanaingia Uganda, wengi wanaingia Bukavu, Goma, kule Makisangani, wengi wanaingia maisha ya pembeni pembeni, kwenda Bulaya, kwenda fasi nyingine. Ni lazima ile vita waimalize, kwani watu wanasumbuka kwa bure. Mambo tu ya politiki.
Abantu bakomeza kurebana na Trending TV, murabona ko ndi kumwe n'uyu mupapa, ni umuntu ukeneye msaada. Uramutse hari icyo ufite, murabona ko adakora, ni umuntu utajya ku kazi, yaravunitse akaguru, mguu ishavunjika, hatumike. Uwo ari we wese wabona msaada, wamuzanira ibiringiti, wamuzanira imyenda, wamuzanira inkweto, wamuzanira amasabune yo koga. Urabona ko ari umuntu w'iwacu waraturutse iwacu, aba akeneye kuba yafashwa, aba akeneye kuba yarya ibiryo byiza. Abantu benshi baravuga ngo abantu bishwe n'itabi. Uyu mupapa ntabwo anywa itabi, ntabwo anywa inzoga, yarabiretse. Wenda yarabyigeze, ariko iki gihe yarabiretse. Murabona ko ari umuntu ukuze. So uramutse hari icyo ufite wagira icyo umufasha. Mukomeze mukore subscribe kuri Nana Trending TV. Rero mugire ibihe byiza, bye bye.